Esi mungoje.
Yes.
Niyo light anatufanya favor tena amezima.
Hi, what's up? Ukoaje?
Anything for content. Pale. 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 Welcome.
Guys, here. This side, this side.
Sawa, huku.
This side. Mercy. Chacha, you can get it.
Mimi nashikilia kamera.
Ah, ni aje msanii? Poa? Yeah, sawa.
Sawa, sawa, lete kwa.
Anatulindaga vizuri wakati kipotea kuvuta tena wa Queen. Unajua tu huyo ako, this is the only biggest gospel DJ that we have in Mombasa. Ameshikilia, hajawahi toka kwa hiyo line. Pap the DJ. Alafu mchungaji, huyu pia ndiye anatushikiliaga wakati anaona tunaenda kidogo mahali tunatakani. So achia mchungaji kidogo.
So you're welcome together with your beautiful wife. I think it's the first time we're meeting. Yeah. Welcome to Mombasa. We love you people so much.
We love you.
So we'll just have a short word of prayer to thank God for safe flight, even for you to plan over and safe. Yeah. So karibu sana Mombasa. It's hot, but it's not hot.
Musa ameenda.
It's not too bad.
Yes. So let's have a short word of prayer and then we proceed with the program. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for this evening. Thank you for this wonderful time.
Yes.
Hello guys, it's your girl Fit Brandy and welcome to our all online media platforms. And as we are here to receive one and only king of music, hey, anajulikana kama nani? Guardian jamani. Hi guys. Kwa hivyo tuko naye hapa na pia tutaweza kujua amekuja huku kwa ajili gani, si ndio? Karibuni sana. How was your flight?
I was smooth. Fiti. Yeah.
Mbona umetembea na mrembo?
Kama kawaida.
Eh? Siri ni gani? Siri ni gani?
Siri ya kufanya nini?
Amwachane jamani.
Sasa tulikuwa tuachane kufanya nini tena?
Guardian, uko Mombasa.
Yeah.
Kwa ajili gani?
Tuko na event kesho hapo Nyali, hapo kwa KRA Customs Ground. Christmas, friends and family party. Kwa amazing sana hapo Nyali opposite Catholic Church. Yeah, man.
Karibu sana Mombasa, Guardian.
Asante.
And the wife, welcome to Mombasa. Tumeona majuzi uliweza kusign Sammy G ambaye amekuwa akiimba ngoma zako kwa muda sasa na pia Derek.
Yeah.
Na ni kipi ambacho kilikufanya labda uweze kuwasign hawa wawili? Maanake huko nje kuna wasanii wengi sana.
Hatuwezi kusema kwamba tulisign mtu yeyote. Kile naweza kusema tu kwamba tuli launch officially the label, okay? But hakuna yule alisainiwa. Derek na Sammy G ni walikuwa two faces of the launch kwa sababu hao ndio tulikuwa na recent song na wao.
Maybe,
So si ati kwamba hao ndio the official signees, unajua?
But hao walikuwa tu the faces of the launch kwa sababu tulikuwa nao na song yenye ndio the recent song.
Maybe in future will you consider signing them? Manake wamekuwa wakifanya kazi nzuri, wamekuwa wakikuiga.
Na feel wako poa bila kusainiwa, but ukifika mahali inaitisha kusign, tutasign tu. Unajua dynamics za kusign artist ni mingi sana, ziko na mambo mingi yani kwamba itabidi msanii tujue vile ataishi, vile atavaa, vile atarecord music na hiyo mambo yote. Na sahii na feel tu kwamba even before we get to that level ya kusign msanii, especially for the investors ama for the record labels, lazima utake time yako kwanza, kwa sababu binadamu ni binadamu tu. Utamsign leo, piga shughuli, uwekelee pesa yako, kesho ataamka asubuhi kama ameamua sasa yeye, wewe ndio ulikuwa unataka nikuwe hivi, mimi sitaki hivyo, unajua. Kwa hiyo just so that you avoid ku invest emotions na resources kwa mtu, inabidi una take time kwanza mpaka umuelewe vizuri, uelewe yeye anataka kwenda wapi, alafu sasa signing inaweza kuja.
Guardian, there were a lot of trolls, mostly in Kenya. Wakati ambapo you introduced a very beautiful wife to us. Watu wakasema kuwa wewe ni hivi na vile, unaona? Then you said she is your rock and everything. So tell us, why do you feel like she is your rock?
I still need to explain. Unajua kila mtu yule ananijua vizuri, yule aliniona that time na yule ananiona sahii anaelewa umuhimu wa mimi kukuwa na wife yangu karibu. Kwa hiyo trolls ni kawaida, hiyo ni kawaida kwa kila mtu. Hiyo kuna watu purpose yao kwa maisha ni kutroll, so wacha watu waishi maisha yao, hiyo wana fulfill purpose yao.
Guardian, kuna siku ambayo ulisema kwamba ukiacha hata sanaa sasa hivi hela zitaingia tu yani.
Kimfuko. Ah, mfuko iko sawa mtu wangu, sidanganywe na yani Mungu hawezi kuniumba kwa hii dunia aniweke ati nitegemee nikiimba ndio nipate kitu ya
Lakini kuna ambao
Come on.
kula.
Lakini kuna ambao Guardian anahisi kwamba maybe ni kiburi ama something. Maybe unaweza sema vipi?
No, we nikiteseka niliongea, so unataka nikibarikiwa ni nyamaza?
Where?
Guardian, tukiangalia on the other side, wewe na Ringtone kumekuwa sana na maneno sana mengi
Where?
Yeah, sijaona hiyo.
mtandaoni kati yako wewe na Ringtone, na wewe ukasema kuwa imekuwa sana, na wewe ukasema kuwa si kiburi, kuna muda pia ambapo mkaweza kukutana pamoja.
Okay. Yeah.
Labda wewe na Ringtone mnazungumza?
Sasa tuache kuzungumza kwa nini? Mi hata sijui hiyo mambo unasema ati kwamba kuna Ringtone. Unajua Ringtone ni alikuja kwa industry before mimi. The first time nilimeet Ringtone alikuwa mahali fulani panaitwa Buruburu. Alikuwa amekaa kwa gari yake fulani. Akatoa kibunda ya kama 100,000. Akaniambia ukitaka kuwa na pesa kama hii, fanya kazi ingine kidogo besides music. Enda ufungue hata kama ni M-Pesa. Unajua? Ufanye. Alafu mi nikaenda nika invest differently besides music, nika learn kwamba unahitaji pia kabiashara kaingine kadogo kando na vitu kama hiyo. Kwa hiyo mi siwezi kukosana na Ringtone. Unajua Ringtone ni ndugu yangu. Hii mambo mambo tu ni mambo mambo yenye watu wanaweza penda ku create, but mi sijaona kama kuna mvutano kati ya mimi na yeye.
Tumeweza kukamilisha mwaka na sasa hivi tuko Disemba. Maybe kwa kifupi ni show gani ambayo ushaifanya kutoka Januari hadi sasa hivi yenye imekufanya yani usikie yani umefanya achievement maybe, maanake sasa hivi tunakamilisha mwaka.
Kwa sababu sijafanya hii inakuja kesho, siwezi kusema bado juu mwaka haijaisha. So acha tupige hiyo kesho, alafu kuanzia kesho sasa nitasema labda hiyo ya kesho ndio yenyewe.
Come on. Eh. Ndio hivyo.
Kabla tumalize Guardian, wacha turudi kwa mrembo kidogo.
Ndio hivyo.
Mama, how are you?
I'm good.
You look so amazing.
Asante, asante, asante.
Yes. Tukiweza kuangalia all the time tunakuona kazi unapambana na Guardian, oh, Seven Heaven pia mna push pamoja. What is the secret behind people working together?
You know, when I met Guardian, I think everybody knows my agenda was him. So this is my agenda. He's my agenda.
Hey.
Wow.
Oh.
Drop mic.
Okay, maybe you can tell us. Okay, so Seven Heaven is also an agenda.
Everything to do with Guardian is my agenda. Seven Heaven Music is our baby. And yeah, he's my agenda for forever.
Forever. Wow, congratulations.
Drop mic.
Naam, kabla tumalize, Esther, maybe you can tell that
Thank you guys.
I mean, when Guardian is invited for events, and this is one thing that I know he puts in, he gives it his all. So you guys be prepared for the best. He will give you a show you will remember for the rest of your life.
Are you the manager of
Yes, I am. His wife, his manager, his right hand person.
How does it feel working together?
It was hard from the beginning because, you see, this is a new industry for me. Me, I'm an international civil servant. So coming into music was very difficult because the dynamics are very different. But slowly I have learned, and we are here.
That's amazing. Guardian,
One last one, guys. One last one.
Kesho jamaa, kesho jamaa, kesho itakuwa amazing.
One last one.
Sisi mnaipost sahi.
Thank you, Guardian.
Kesho jamaa njooni. Alafu kuna huyu jamaa anaitwaje? Trizo ama Trizo.
Yeah, is your fan.
Anaitwa?
Keitozi.
Yeah?
Keitozi.
Keitozi, Keitozi ako wapi?
There's one of your fan, Keitozi.
Njoo bana. Njoo. Keitozi ndio huyo hapa.
Keitozi.
Huwa amenibebesha hii mzigo yote. Hii ni studio yangu nzima. Nimebeba hapa niende ni set up. Tumsikize huyo Keitozi, si ndio?
Yes.
Tusikie anaweza imbaje. Mic iko hapa, kila kitu, sound card, kila kitu naenda kuset up sahi sahi. Tupige moja tuone kama kesho itaweza. Isipoweza basi.
Lazima iweze. Lazima iweze. Lazima iweze.
Hebu wapige, wapige, wapige. Akusaniwa hata inaga maana. Kumbe watu hawajaijua. Cha muhimu tu ni msanii akwe.
Sitolia kama enzi zile unavonipetipeti kwako na relax, napendwa bure, kwengine nifuate nini tena? Kwake na jinax nacheni mie, ninavyopendwa wanaongea, wengine nao hata wananichorea, nikiongea mi nasongea, na penzi lake basi lazidi kolea.
Sasa huyo ni Keitozi huyo, na mjasikia Masi. Masi ako mahali tu ametulia. Wametulia tu, wanangoja kufunga show kesho. Kwa hiyo kama hii tu ni kionjo ya Keitozi, sasa hao nimebakisha kando je, na pasi hajapiga bado ile anointing.
Na baadaye huyu umemsahau kidogo.
Eh, basi.
Huyu unajua wimbo gani?
Eh.
Jipe moyo.
Never give up, don't give up.
Mwachie.
Sasa huyu ndio yule nilikuwa namtafuta juu ya hiyo wimbo.
Ndio huyu.
Nadhani tuliongea hata, si ndio?
Yes. Kitambo ilikuwa.
Nadhani tuliongea kuhusu
Karimix mpaka kapigwa. Nimemwambia pale Karimix.
Safi sana.
Nilimuuliza hata hiyo Karimix, akaniangalia hivi kidogo, lakini sasa nimempata.
Safi sana.
Huyu na Keitozi leo akalaliki kabla hajapiga. Asante. Thank you. Asanteni sana media yote ya Mombasa.
Tangu hapo hata mtu angejua.
Mungu awabariki, si ndio? Endeleeni hivyo hivyo jamaa, hiyo bidii na nini nini. Mungu awabariki sana.
Amen.
Au sio?
Amen.
Asante.
Karibu Mombasa.
Umemwacha wapi jamani?
Eh?
Sammy G.
Atakuja. Bibi si ndio huyu ninaye nimekuja naye. Basi.
Mtoto mkamwacha wapi?
Sema nini jana?